Basi haya, sawa vijana. Haya. Haya. Okay. Basi familia ya Mama Godliver, familia ya Mama Godliver, kanisa letu takatifu, former Prime Minister Raila Amolo Odinga, my uncle, former Governor Oparanya, our Governor Barasa, Deputy Governor Savula, mama wetu wa county Mama Elsie, senator wetu wa Nairobi na senator wetu wa Kakamega, ndugu yangu wa Jakoya na ndugu yangu hapa mbunge wa hapa Matungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe officer polisi, tafadhali, sisi huyu mama ni mwanasiasa na hawa vijana wamekuja kulia mama mwanasiasa. Wewe OCS wa hapa Matungu, nimekuja hapo nikakuonja nikakuambia wacha kutumika na wanasiasa, wacha kusumbua vijana hapa wewe OCS. Kwa hivyo wewe OCS, wachana na vijana bana. Wachana na vijana. Haya basi vijana mtulie. Wewe vijana mtulie. Wewe tumekubaliana? Mnatulia? Haya, mnyamaze sasa msikize kiongozi wa kitaifa hapa akiongea. Basi mimi nataka nichukue fursa hii abana bekholera okhubola poleni sana. Mama Godliver amekuwa senator na ndio huyu tena amekufa akiwa nominated MCA hapa nyumbani. Efwe kama bawanga kukosia bundu akongo sana. Na mimi nataka nichukue fursa hii, my brother former Prime Minister, to thank you so plenty for creating time to come here to mourn with us here. We don't take it for granted. Na vile vile nataka niambie viongozi wote wale mmekuja hapa kutoka Nairobi, pembe zote za nchi, kuwashukuru sana kwa kuja hapa kusimama na sisi kwa kulia kifo cha mama yetu Godliver. Bana befboholera nende Matungu, jameni, poleni sana. Najua ile uchungu ambao mnasikia ni moso hapa Holera kwa kumpoteza mama Godliver. Na mimi mzee, nimesikia vile umeongea hapa na watoto wako. Mimi nataka nikuambie wewe kuwa na subira, kwa sababu Mungu ana sababu zake ambazo zimefanya leo tumesimama hapa kuomboleza kifo cha mama Godliver. Mimi yangu ni kusema tu jameni, sisi tulimpenda mama Godliver, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi yetu sisi. Yetu ni kusema tu jameni, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mama Godliver pala pema pake jameni. Na mwisho kabisa, nyinyi mnajua mama Godliver ni mwanasiasa. Na mimi huyu mama Godliver amelala hapa na mimi na viongozi wengine, hata Rais William Ruto na Musalia, wote sisi wote ni products za huyu mzee Raila Amolo Odinga. Huyu mzee huyu ndio amementa sisi wote. Mimi nikianza kushika microphone hata nilikuwa sijui kuongea mbele ya watu, lakini huyu mzee ameketi hapa ndio ametumenta sisi wote, na sisi tunamheshimu kama mzee katika taifa letu la nchi ya Kenya. Na hata hivyo, abana befu abawanga, mimi unajua saa zingine me am one person nasema vile maneno iko, maneno ya kwenda lukumba lukumba, mimi I don't know. Mimi nimeshangaa, na mimi nataka nikuambie baba leo, if indeed it were meant that one time you will be the president of the Republic of Kenya, I want to assure you it will come to pass. However, Baba, I want to tell you this, kwa sababu siasa ni kama kucheza mpira, na huwezi enda na wachezaji kucheza mpira, wachezaji wenye hawajijui, hawajitambui, hawajui wanacheza namba gani. Mimi nashangaa sana kwa sababu me am one person today. Mimi niko na serikali kwa leo. Mimi nimeshangaa ndugu yangu huyu mjumbe wa Butere Tindi Mwale, hata wiki haijaisha tumewaona kwa TV wakisema tulikuwa na mheshimiwa rais anasema amesema, na wakapewa milioni moja moja. Mbona hiyo hajakuja kusema hapa? So Baba, I want to tell you today, if these are the kind of leaders you will go with them in 2027, hawa matapeli hawa, I want to assure you Baba, mbali mambo itaharibika. Kwa hivyo baba, mimi nataka nikwambie, iko wachezaji wazuri hapa ndani, tafuta wachezaji wazuri. Hao uko nao ni matapeli, wanakutumia tu kupata certificate na kupata vitu zao, alafu wanaenda kufanya uchuruzi wa siasa. Na hiyo ndio siasa sisi tumekataa. Tukiwa serikali, we want a strong opposition ambayo ita check government. There's no way today you purport to be in government in the morning, in the evening uko na opposition. Politics is a thin line. You are either in opposition nor in the government. So there's no way unakuja hapo unatuambia, mwambie Ruto, wewe ulikuwa na yeye last week. What did you tell him? What did you tell him? Mwisho kabisa, abana befanga muliwo, abana befunenyo kubasaya, mmanyire nyanga ino mbuwanga muno obe wanjama wandoba. Historia ya Kenya ikiandikwa, aliyekuwa waziri wa kwanza Wangaland alikuwa nani? Na mjue saa hizi mwanze kufunza watoto wenu na hii mambo ya CBC, kwa sababu mtihani ya class 8 itakuja very soon. Mnasikia hiyo? Na wanafunzi wataulizwa, uwe unanipenda unipendi. Wanafunzi wataulizwa kwa mtihani, aliyekuwa waziri wa kwanza Wangaland, uwe unanipenda unipendi. Utasema Rashid Mwambe ndio mtoto wako apite mtihani, my friend. Na mwisho kabisa, wewe vijana tulia, mwisho kabisa, amakuwa kamyasu gavana befu na ndugu yangu gavana na wale viongozi wale mko hapa na Bulindo, nataka nikuambie saa hizi ndugu yangu, tafadhali tafadhali, leo naongea hapa, kampuni yetu iko under receivership, na huyu muhindi ambaye ameletwa hapa, ukiangalia kandarasi ambayo alifanya na Kenya Commercial Bank ni kwamba atalipa madeni ya Mumias Sugar for the next 40 years, ndio hii kampuni iturudie sisi Waluhya. Na mimi mlisikia nikisema na nikaambia rais ya kwamba suluhu ya Mumias Sugar ni serikali ya Kenya ambayo iko naye, na rais akasema ya kwamba anaenda kuhakikisha ya kwamba madeni yote imefutuliwa mbali na anaenda kutafuta investor ambaye atakuja hapa arudishe kampuni yetu mahali penye ilikuwa. Na sisi tumekuwa tukingoja na bado tunangoja. Na juzi mimi nashangaa, Governor, with due respect to my brother, and you know I've been supporting you all along. My brother, please, hii mambo yenye juzi nimesikia mkisema ya kwamba ati sasa mmekubaliana ati huyu muhindi afungue hii kampuni, my brother Baraza, tafadhali tafadhali, huyu muhindi vile umekuwa ukisema, he has no capacity to revive this company here. He doesn't have that capacity. Therefore, with due respect, na mimi vile naongea hapa, wacha niwaambie nyinyi mambo huyu muhindi anafanya na wale watu wamewekwa mfuko, mimi nawajua, na siku ikifika mimi nitakuja kusema. Niseme nisiseme? Hata nyinyi ni watu wa kuchochea watu bwana. Kwa hivyo jameni, Mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Prime Minister, asante sana kuja nyumbani. Hawa ni watu wako na wewe ni Mkenya. Na ile dialogue ulikubaliana nayo ile iko Bomas. Your Excellency, you proved to this world that indeed you are a statesman. Kama ungekuwa hupendi nchi hii, haungekubaliana na yale matokeo ambayo yametoka pale Bomas. Na mimi, Your Excellency, maisha ni magumu, watu wetu wanaumia, na tukizidi kulumbana ni watu wetu wataumia. Mimi naomba wewe ni kiongozi wa kitaifa, mketi na viongozi wenzako, tuhakikishe ya kwamba jameni, tunatoa watu wetu kwa umaskini, maisha iendelee mbele jameni. Sitaki kunena kuzidi hapo. Abawanga mrio mno, Nyasaye amlinde.
Nachukua nafasi, asante sana Waziri Emeritus, we shall always cherish you. Nachukua nafasi hii kumtambua wabunge, mbunge mwenzangu kuja, mbunge wa Lugari Bwana Nabii, na pia namtambua pia Bwana Honorable Kizito ambaye aliyekuwa mbunge wa Amani.